Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema mitaala mipya ya elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu itaanza kutumika baada ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 kupitishwa na mamlaka za maamuzi, ambapo rasimu iliyopo inapendekeza watoto waliopo darasa la tatu mwaka huu wasome mpaka darasa la sita kisha waende sekondari badala ya kuishia darasa la saba. Profesa Mkenda amesema hayo jijini Dodoma, ambapo amesema tarehe rasmi ya kuanza kutumika kwa mitaala hiyo itatangazwa baada ya kupitishwa kwa sera hiyo na kwamba itakapopitishwa utekelezaji utaanza kwa awamu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tuna mapendekezo ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. Mapendekezo hayo yana mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wa elimu. Tumeshamaliza kukusanya mawazo, tumefanya kongamano, tumejadiliana mpaka na wabunge na wadau mbalimbali. Rasimu iko tayari. Imeanza mchakato wa kwenda kwenye maamuzi. Imeshafikishwa kwenye kitu kinachoitwa Cabinet Secretariat. Ikitoka pale itaenda kwenye kamati ya ufundi ya serikali ambayo ni kamati ya makatibu wakuu, inaitwa Interministerial Technical Committee. Ikitoka pale sasa ndio tutaiwasilisha kwenye baraza la mawaziri ili baraza la mawaziri limshauri rais, na mimi nitawaomba wenzangu wamshauri rais aridhie sasa kwamba ile sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023 lipitishwe na kuwa ndiyo sera ya elimu na mafunzo ya Tanzania. Kwa hiyo mchakato wa maamuzi unaendelea. Tuko pazuri sana, lakini tunaendelea. Sasa kwa sababu mabadiliko ni makubwa sana, mitaala ambayo imebadilishwa vile vile inaakisi sera hii. Mitaala hii itatamkwa rasmi kwamba inaanza kutekelezwa baada ya sera kupitishwa. Matumaini yetu ni kwamba sera itapitishwa. Tumejiandaa. Kama itapitishwa, tutaanza kutekeleza kwa awamu ndogo sana mwakani. Narudia tena, kama sera itapitishwa, narudia tena mara ya tatu, kama sera itapitishwa, tutaanza kutekeleza mitaala hii kwa udogo kwanza mwakani, alafu tutaongeza kasi taratibu. Maanake ni nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye sera inasema elimu ya msingi sasa itakuwa ni miaka 6, lakini elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Kwa mtoto atakayesoma ataanza darasa la kwanza mpaka la sita, anamaliza elimu ya msingi, atafanya mtihani, kutakuwa na namna ya kuwapima na kuwachuja, pengine wengine wanaweza kaambiwa warudie, lakini lazima ukae shuleni mpaka ufike form 4. Swali ambalo najua litaulizwa vile vile ni kwamba je, kuanzia sasa hivi wanafunzi watamaliza elimu ya msingi wakiwa miaka 6? Jibu ni hapana. Hapana. Utekelezaji wa mtaala, kalenda yake itatangazwa. Rasimu iliyopo inapendekeza wanafunzi walio darasa la tatu sasa hivi, watakaokuwa darasa la tatu ndio pengine wataenda kusoma miaka 6. Kwa hiyo walioko darasa la 4, la 5, la 6, la 7 wataendelea kwenda na miaka 7. Na hiyo napenda niseme ni rasimu. Nasema hivyo tu kwa sababu ni muhimu watu wajue ni rasimu ambayo inaenda kufanyiwa maamuzi. Maamuzi yatakapotoka ndio tutatangaza rasmi kalenda. Lakini nasema hivi ili watu wasiwe na shauku kubwa ya kusema kwamba okay, sasa hivi mwanangu anamaliza darasa la 7, 6. Hapana. Aliko darasa la 7 ataendelea la 7, aliko la 6 atamaliza pale la 7, la 5 mpaka la 7, la 4 mpaka la 7. Kama mapendekezo yetu yatapita alivyo, walioko darasa la 3 ndio atakwenda kuishia darasa la 6 na kuendelea mpaka form 4. Na tarehe hasa ya kuhakikisha kwamba wote wanaomaliza shule ya msingi wanaendelea mpaka form 4 itatangazwa baadaye. Sio lazima wawe ni wale wanaofika mpaka la 6 tu. Sitataka kuitaja hiyo tarehe. Nitasubiri wakati wa maamuzi itakapotangazwa. Hata kama ni darasa la 7 basi ataendelea form 1, form 2, form 3, form 4. Hiyo tarehe tunayo, iko kwenye mapendekezo, naomba nisitamke sasa hivi. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kamishna alisema tutaanza mwakani. Najua alisema kwa sababu ya rasimu na mapendekezo yaliyoko kule. Hatima ya yote, utekelezaji huu unategemea mamlaka ya nchi itakaposema puliza kipenga tuanze. Matumaini yetu ni makubwa sana. Lakini hatuwezi kutoa kauli hiyo sasa hivi. Tutakuja kuitoa rasmi na siku hiyo itakuwa ni siku kubwa kabisa. Pengine sio mimi nitakayetamka, viongozi wangu wa juu ndio watatamka rasmi kwamba sasa tumeanza safari.